Kwingineko, mali yenye thamani isiyojulikana imeharibiwa baada ya genge la vijana kuvamia jumba moja la burudani linaloaminiwa kumilikiwa na mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga eneo hilo la Mosese. Kisa hicho kikikisiwa kuhusishwa na siasa za uchaguzi mdogo eneo la Chwele Kabuchai. Kwa mujibu wa wafanyikazi eneo hilo, genge hilo lilivamia mwendo wa saa 6 mchana na kuvunja vioo vya madirisha pamoja na kuiba vileo na hata pesa. Kwa mujibu wa meneja wa biashara hiyo Kitutu Geoffrey, genge hilo la vijana waliokuwa na lengo la kuharibu biashara hiyo alisema kwamba wameacha hasara ya mamilioni ya fedha, huku uchunguzi ukiwa umeanzishwa kubaini kilichotokea.
Ingia, walianza kwa kurusha mawe. Wakati waliingia wakaanza kupasua pasua vioo, wakatuharibia mali yetu hapa ndani, wakaiba vitu kwa jikoni, wakaiba TV, wakaiba pool, wakabeba na pesa za pool ndani, wakanibia stock yangu nilikuwa nimeendea na ikachukuliwa.
Mbeba mipini kwa mikono na wengine waliingia kuruka kwa ukuta. Venye waliingia walikuwa wanarusha mawe, wengineo wamekuwa wengi.
Wakaingia jikoni, wakang'oa kila kitu, iwe chakula wakabeba, wakapasua vioo, wakaiba vitu, wakachukua TV, wakachukua viti, wakachukua mali zaidi ya 1,800,000 ambayo wamefanya uharibifu hapa. Wakaassault staff yetu, wakawaumiza, wakachukua vitu, wakaondoka.
Naomba security agencies were up their game, because at the time when all this happened, nilipigia OCS Chwele simu, na la kushangaza OCS aliniambia yeye hayuko station na maafisa wa usalama pia hawakuwa stesheni. Akaniambia wote walikuwa deployed kwenda ku supervise mtihani, na that is why hiyo uharibifu ilifanyika hivyo. Walipata muda wa kutosha kufanya uharibifu, wakamaliza na wakateremka kuja nyumbani kwa mheshimiwa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha mwisho mwa taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, shukran kwa kutazama hadi tamati. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.